Urete kamera uguo.
Eh, Eh.
Riu ngwete maritwa makwa. Ni mbitagwa Francis Mwithira M Kunga. Sasa namba zao hata sina, hata hawajui mahali niko.
Mara ya mwisho ulienda nyumbani ilikuwa lini?
Mwisho ilikuwa 85, 85.
85 ndio ulienda nyumbani?
1985.
85.
Wow.
We.
Unaweza taka kurudi nyumbani?
Naweza taka kurudi ni kama na uwezo, kama niko na uwezo.
Kwa hivyo hata watu wenu wakikuona wakukujie wewe uko hauna shida, unaweza rudi nyumbani.
Tunaweza hala nyumbani na watu.
Sasa ambia familia ya Mtukunga, mimi ni wenu.
Kwa familia Mtukunga, mimi ni mtu wenu Mwithirwa. Na niko hapa Kwale. Kwa hivyo kama tungeweza kuonana ingekuwa mzuri. Mimi sijasikia mzuri kwa miaka mingi, mimi mgonjwa. Kwa vile vyote ningetaka usaidizi wenu kama mnaweza kuja kunichukua. Tuende tukae pamoja tuone kama nitapona.
Hebu ambie na Kimeru. Wewe si ni Mumeru?
Eh.
Na wale ni Wameru.
Amen.
Ongea lugha ya mama pale sasa.
Nkauga atiri Bernard, lengo ni uni mbaite ntuku inyingi mono nkuruki, ndinagwe miaka kadhaa, ntiigua bwiri bwega. Kundi na thina zaidi, ndiobona kwenda bwega. Ndinagwe miaka 5, 6, ntaigua inya bwega, ntaruta inya ngui kuntu. Uu ndia na thina uu cinda iu cia muthemba juu.
Familia ya Mtukunga. I hope mmesikia huyu mzee anawaita familia ya Mtukunga. Hii ndio situation ya huyu mzee yenye anaishi hapa. Hii ni Joska area ya Kwale. Huyu mzee ako huko. Ni ile tu place yenye tulitoanga yule mzee mwingine alikuwa anaitwa Mr. Macharia, mwenye alikuwa analala nje. At least huyu halali nje, kuna mahali anaishi kwa kanyumba, na unaona the situation ya vyenye anaishi. Hii ndio nyumba yake, nyumba yenye anaishi. Huyu mzee hana nguvu. Alafu ukiangalia hapo kuna madawa mingi. Huyu mzee kuelewa shida yake ya mwili ni gani ni ngumu, 'cause hajakuwa akienda kupata matibabu yenye inafaa. So it's like anaenda hosi, anapewa tu paracetamol. Na kwa story yenye tumeongea na yeye leo, utasikia anasema alikuwa amepewa referral 'cause anaambiwa hiyo kichwa yake haiachi kuuma. So hata akipewa hizi maparacetamol, it's like hazimsaidii, ndio maana unaona ziko mingi hivyo. Alafu kuna wale watu wenye walitupigia simu wakatuita tuone vyenye kama huyu mzee anaweza rudi kwao, tuchukue story yake ndio huyu mzee asaidike arudi kwao. Wanasema huyu mzee ni kama ako na shida ya macho, it's like hawezi ona sana. Kitu ingine tulisikia, unaona hii nyumba yenye anaishi, tulikuwa tunaambiwa huku kunaweza kuwa kunaingia nyoka, 'cause hiyo area ya, mi sijui sana about Joska, but hiyo area nasikia iko na manyoka, so life yake si ati iko sawa hata kidogo. Unaona hata kitchen yake mahali iko, na unaona the same kitchen mahali, unaona mahali hiyo tu kitchen iko, hiyo tu place ndio pia analala hapo, ndio kila kitu yake. So we thank God huyu mzee at least halali nje kama Macharia. But ninawaomba, kama we unajua hii familia yenye anataja hapa, nisaidie kushare hii video na kufikishia hawa watu wao ujumbe, ndio wakujie huyu mzee. At least anasema, ukisikia kwa video akiongea anasema, at least akipata watu wao, anaona hata kama anaweza pona. Huyu mzee ako na kitu 70 years na amekaa over 35 years, hajawahi enda kwao nyumbani. Sasa unaona it's like mpaka ako na uoga wa kuenda. So hii familia ya huyu mzee, kama mtasikia, ebu kujieni huyu mzee, anawahitaji sana. Nataka kuwawekea video yote ndio usikie story ya huyu mzee.
Asante sana Anne Gachau. Mwiroreri wa Judy George na Anne Gachau, o toguo mwerwo, nĩ tũramũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũguo mũkoretwo mũgĩtũhe support o kuma rĩrĩa tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra hamwe. Ngai wa muoyo aromũrathima, na mũthiĩ na mbere gũtũhe subscriptions, mũsubscribe, mũcomment na mũlike, na Ngai wa muoyo nĩarĩtuĩkaga wa kũmũrathima. Ũmũthĩ nĩ twarĩtie rũgano rwa mũndũ ũngĩ channel-inĩ ici citũ ũguo tũrĩ erĩ, na nĩ rũtuĩkĩte rwa gũtũreherera tũgacemania na mũthuri oro ũngĩ, ũrĩa tũgũtuĩka wa kwaria ũhoro wake mũthenya ũmũthĩ, atũhe rũgano rwake ũrĩa okire o toguo mwatarĩrio nĩ Anne, Na nĩgetha na ithuĩ atuĩke wa gũteithĩka o toguo ũcio ũngĩ ateithĩkire, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Karibuni sana.
Ndĩrenda ũrore kamera ĩno nĩgetha ũtwĩre marĩtwa maku me mothe.
Rĩtwa me mothe. Ndorete kamera ĩyo? Ũguo. Rĩu ngwete marĩtwa makwa. Niĩ mbĩtagwo Francis Mwithira e Mukunga. Hiyo ndio jina yangu.
Umĩte kũ? Kwanyu nĩ kũ?
Kwitu ni Meru.
Kwenu ni Meru.
Nyambene. Nyambene East.
Okay. We wĩ comfortable kwaria Gĩkũyũ kana Gĩthweri?
Kanjari Gĩthweri arĩkĩo.
Uongee Kiswahili? Sawa. Sasa nataka utuambie ulizaliwa wapi na kwenu ni wapi kwa lugha ya Kiswahili ndio kila mtu aelewe na pia wewe ujieleze vizuri.
Mimi ni mzaliwa wa Meru Mata Muthara. Location naitwa Athinga. Sub location Muthara. Na ndaciarĩtwo mwaka wa 54. Gwitũ nĩ Kĩndũthirũ village. Kũu nĩkuo mũciĩ.
So mwaka wa 54, that means ĩyo nĩ mĩaka ni 70.
Seven.
70 tondũ twĩ 2024 thaa ici. Kwa wĩna miaka uko na 70 years.
Kitu kama 70 hiyo.
Okay. Ulizaliwa na wazazi wako wawili?
Ni wazazi wangu wawili.
Na wako?
Hawako.
Walikufa?
Walikufa.
Wewe ulikuja aje Nairobi na ulikuja lini?
Nilikuja hapa kikazi. Nikakuja kula Kibera. Nikafanya fanya Kibera, nikapata mwingine mwenzangu. Nilikuwa anajenga, nafanya kazi ya ufundi. Akanileta hapa Joska nimjengee. Nikamjengea, nikamalizia kujenga. Sasa naanza kufanya kazi nyingine hapa ya nini ya vibarua. Jenga hapa, jengea kesho huko, vitu kama hizo. Sio mahali permanent, ni vibarua vibarua tu hivi. Sasa nikaingia kwa mwingine pale, naye ni Mkamba. Tukafanya naye miaka karibu 7. Naye hakuna kitu alinilipa. Nikatoka bure. Ndio sasa wakati nilitoka huko, nilikuwa sina nguvu yoyote, hata pesa kwenda nyumbani sina.
Wakati ukikuja Nairobi ulikuwa na kama miaka ngapi?
Ni kitu kama miaka kama 50 hivi.
Ulikuja Nairobi ukiwa na 50 years?
Eh.
Okay. Na hiyo wakati ulikuwa umeoa, ulikuwa na familia ama ulikuwa katika hali gani?
Nilikuwa nimeoa bibi akarudi akaenda.
Ukikuja Nairobi bibi alikuwa umeshaoa na akaenda?
Tulikuwa hata na yeye hapa Nairobi hapa.
Oh, ulikuja Nairobi na bibi?
Tulikuwa na yeye hapa Nairobi lakini akarudi akaenda.
Na watoto?
Hakuna watoto alikuwa naye.
Alikuwa hana watoto?
Eh, kando akaenda.
We huna mtoto saizi?
Hakuna mtoto sasa, labda ndugu wangu ndio wanakujanga wengine huku niona.
Hujawahi kuwa na watoto?
Hapana.
Oh, na sasa kwenu mumezaliwa mkiwa wangapi?
Tuko watu sita.
Mko sita?
Kwa vijana wawili na wasichana wanne.
We ni wangapi?
Mimi ni wa kwanza.
We ndiye wa kwanza?
Eh.
Na sasa hao watu wenu unaweza wataja na majina?
Eh. Naweza kuwataja kwa majina. Eh. Kwa hawa dada zangu na ndugu.
Wote hebu wataje.
Eh. Kuna mmoja anaitwa Ngatha, mwingine anaitwa Mwantune, mwingine anaitwa Gitura, mwingine anaitwa Joyce Mwiti. Hao ni wasichana wanne. Na kuna kijana ndugu yangu ule anaitwa Bernard Itabari. Hiyo.
Okay, na ulisoma?
Eh, kidogo.
Okay. Na umesema wakati ulikuja Nairobi ulikuja ukakuwa unafanya kazi za mijengo.
Eh.
Haukuweza, kwanza nikuulize, hii time ulikuwa unafanya hii kazi kutoka hiyo time hadi saa hii ni 20 years umekuwa Nairobi. Hiyo wakati wote ushawahi tembea nyumbani?
Nilikuwa nimewahi kutembea nyumbani. Eh, lakini sikangi huko sana nyumbani. Nilienda nikatembea huko na nikarudi.
Mara ya mwisho ulienda nyumbani ilikuwa lini?
Mwisho mwezi ilikuwa 85, 85.
85 ndio ulienda nyumbani?
1985.
85.
Wow.
We.
Na sasa
Hivyo ndio wakati wenye walikuona mara ya mwisho hao ndugu zako na dada zako ama?
Eh.
1985.
85.
Okay.
Ndio.
Na hiyo masiku yote umeishi huku tu?
Ni heri kuongea ukweli au niseme urongo?
Hapana, tunataka ile ukweli.
Kuongea ukweli.
Eh, hiyo ukweli.
Ukweli mzuri, ukweli ni mzuri.
Eh, hivyo hivyo.
Eh.
Eh.
Sasa hiyo 85. Sasa namba zao hata sina, Hata hawajui mahali niko. Wakati nilikuwa na huko Nairobi, kuna wakati nilikuwa nafanya kazi huko Nairobi, Ruaraka, mahali hata Ruaraka. Walikuwa wanajuanga wakati hiyo. Lakini sasa tangu nikuja pande hii hawajajua. Na mimi nika lose time, hata siku salamiangi hata.
Na washawahi kutafuta ama we ushawahi jaribu kuwatafuta?
Hata sijawatafuta mimi.
Okay. Na sasa ni msaada gani ungepetaka kusaidiwa nao?
Sasa sijui kama hata ndugu wangu hao anaweza kuwa na kitu sijui. Kama hana sasa.
We unaweza taka aje kuenda nyumbani utoke huku, kwa sababu ile situation unakaa hapa sio situation mzuri kama
Ni shida, maana sina kazi, sina pesa, sasa nitakaa namna gani?
Saa hii ni kazi gani unafanya?
Sasa wanapata nikifanya hiyo.
Ya kulima?
Na kuweka maji huko.
Oh, ni maji unawekaga kwa huyo mzee?
Kuweka maji huko. Kuna pipe za maji huko. Na kupanda hiyo mboga.
Na hii nyumba huyo mzee ni yeye amekupea?
Eh, ndio nipanda. Mimi nalipanga eh.
Hii nyumba unalipaga?
Eh.
Hii nyumba unalipa pesa ngapi?
Na 500.
500.
Eh.
Anakata kwa kazi.
Kwa hiyo pesa napata na nalipa hiyo.
Ah.
Okay. Lakini ni mzee mzuri, mnakaa vizuri.
Sio mzuri, sio mzee mbaya. Ni mzuri kusema kabisa ukweli, ni mtu mzuri.
Okay.
Maana sio mahali pengine unaweza kwenda upewe kazi na upewe mahali ya nyumba, hata kama ni ya kukomboa ni afadhali kuliko kwenda kuomba nyumba, kuliko kuhangaika na chakula huna. Nikaona ni mzee mzuri, hata bibi yake ni mzuri. Sio watu wabaya, ni wazuri.
Wakati nimeingia kwa hii nyumba nimepata tu makaratasi mingi za madawa. Na tukiongea na huyo mzee ameniambia haujakuwa ukisikia vizuri. Unaweza tuelezea shida yako ni nini?
Shida yangu ni ugonjwa wa kichwa kisungusungu. Saa hii niko sasa, hata nikifanya hiyo kazi nikufanya kwa vile sina namna. Nasikia kusungusungu kuanguka. Hata kutembea tembeanga polepole. Hata naweza anguka. Haikuwa hivi zamani. Ilianza hivi karibuni. Hata damu naonekana kama hakuna kwa mwili.
So
Sasa hiyo nikaona niende kwa hospitali pale nipate dawa. Nikapewa hiyo dawa. Nikaenda tarehe 2 huko. Sasa mimi napewa nikaenda tarehe 2, tarehe 9, tarehe 12. Mwisho tarehe ngapi? 19. Ndio nitoka tarehe 19.
Hospitali. Lakini
Karatasi, wacha niangalie karatasi. Kuna karatasi nilikuwa naandikiwa. Hiyo kizunguzungu Hiyo kizunguzungu.
Chunga chunga hiyo nini?
Wacha utanipea baadaye kwa sababu hiyo nini itatokana. Hiyo ni mic unatumia na itatokana.
Haiko mbali sana.
Okay.
Iko mahali hapa. Kuna karatasi kama haka.
Oh.
Naandikiwangwa. Ni daktari. Sasa hiyo naambiwa kuya tarehe ngapi?
Sawa.
Lakini kama ningeanza tarehe 2. Tarehe 2 angalia fungua tu. Andika mbili. Sasa ndio nikaanza kupewa hii dawa hii.
Lakini si ati ulilazwa hospitali, hizi inaonekana ni dawa.
Naendanga na kuja.
Yako dizziness, body ache, headache and poor vision. Hii ni Kwale.
Ni hapa tu mnini.
Hapa Mtalia.
Mtalia pale.
Na ukaandikiwa dawa preferred for care check up. Kabla urudi uangaliwe.
Nituma akaniambia niende Kangundo.
Aya, na ulienda Kangundo?
Kangundo sijaenda bado, nilikuwa niende leo kesho.
Nini inakuzuia usiende Kangundo ukaangaliwe juu bado hauko vizuri?
Siko mzuri nakwambia. Hata nikaomba pesa kwa huyu mama, akaniambia yeye pia hana pesa, wacha atafute pesa.
Huyu mama unalimia? Ojo hapo umeandikwa report of headache not improving. You be using paracetamol. So hii ndio ilifanya akurefer eh?
Sasa hiyo ndio nikalipeleka Kangundo.
Oh, referred to Kangundo for eye check up bado na headache is persisting. Hiyo ni 19th January, 19th January 2024.
January 19. Hii ni kitu kama tarehe ngapi leo? Kama tarehe 20 na kitu.
Leo ni date 23.
Ilikuwa niende huko kesho jana, lakini kwa vile sikupata namna, unajua huwezi kwenda mguu. Huwezi kwenda mguu.
Okay.
Sasa hiyo.
Sasa watu wenu wakiona hii video, unaweza taka kuwaambia nini?
Waambie mimi ni mimi mgonjwa na sina usaidizi yoyote. Hata fare ya kuja huko nyumbani nilikosa. Hiyo tu.
Unaweza taka kurudi nyumbani?
Naweza taka kurudi ni kama na uwezo, kama niko na uwezo.
Kwa hivyo hata watu wenu wakikuona wakukujie wewe uko hauna shida, unaweza rudi nyumbani.
Tunaweza enda nyumbani na watu. Sina ubaya mimi.
Oh.
Tunaweza bora tu anisaidia na kunibeba nipeleke na huko.
Ndio at least uondokee hizi mashida, hata ukiwa nyumbani unaweza kuwa unaangaliwa vizuri.
Ni afadhali ni watu na watu nyumbani ni afadhali, lakini hapa tukikutana tumekutana pia tumesaliwa pamoja. Mtu anatoka huko mnakutana, lakini mnafanya urafiki, mna kama hiki barua nafanya, unapata watu wazuri. Kwa vile vyote nikienda huko kama ataweza. Unajua naye huo wakati kama hiyo nimekaa, wengine hatuwezi kuwa kama
Hawakujui.
Wacha nikuulize, wakati ulikuwa nyumbani, mkikaa nyumbani, mlikuwa na shida yeyote ya venye mlikuwa mnakaa ama mlikuwa tu mnakaa vizuri madugu na dada?
ilikuwa tunakaa vizuri.
Okay. Kwa hivyo hata hamkuachana.
Hakuna vita yoyote.
Hakuna ugomvi yoyote
Oh.
Oh.
hata hakuna makosa hata kidogo.
Mhm. Ni vile mlipoteana na hajui ulienda wapi miaka 40.
Vile walipatiana naenda na unaenda na yeye anawachwa.
Mhm.
Kwenu mlikuwa na shamba?
Shamba iko.
Yako iko.
Ilikuwa wacha mzee kama bado hajagawa.
Mhm.
Wacha kukakuja kuja hivyo katikati.
Katikati.
Na wewe ulisema haujaioa kwa maisha yako. Ulioa mmoja na hakuwa na watoto.
Leo anakuwa na watoto.
Kwa hivyo hauna mtoto yeyote.
Hakuna.
Oh.
Sasa mzee akawa na shamba na sasa haijagawiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua kila mtu anafaa kuwa na yake.
Mm.
Hivyo sasa nitaenda kuona vile iko, kama waligawa na wakatumia sijui.
Lakini tungetaka kwanza uondoke kwa hii shida, kwa sababu hiyo siku ingine nikutembea niliona unafanya kazi hata kama huwezi, ndio at least uweze kupata chakula, ndio ukuwe umeandikiwa siku yako imeisha, ndio upate chakula ya tumbo.
Sasa nitafanya namna gani? Nipate chakula ya tumbo, maana hakuna pesa, nikwambie nimepaa pesa.
Mhm.
Ni pesa kidogo tu ya kukusaidia
Na maybe watu wenu kutoka 1985 wanakaa vizuri, wanaweza kukulisha chakula, haiwezi kuwa kitu gumu kama hakujai kuwa na ugomvi.
Hakuna ugomvi.
So wanaweza enda juu sasa uzee umeingia, unashindwa kutembea, hata kama ni kusaidia hiyo kuangalilia mbuzi ama kitu ingine, uangalilie wao upate chakula ukiwa pamoja na familia zenu.
Hakuna ubaya, hakuna ubaya.
Mhm.
Ni sawa hiyo.
Kwa hivyo uko tayari kwenda hata tukisema tuende saa hizi?
Sio saa hizi.
Tena sio saa hii.
Mtu anajipanganga kwanza, kama kuna kitu yangu mahali naenda nachukua, alafu ndio tunapanga, si kila kitu ni mpango.
Wakiona
Tunapanga, tukipanga kama leo tunachukua kama one week. Kama kuna vitu yangu iko nje huko mahali nachukua, alafu nakuwa nazo.
Oh.
Wacha nikuulize, apart from hizi vitu mimi nimeona hapa, kuna vitu zingine unaweza kusanya sikue mahali pamoja? Kuna vitu zingine ziko mahali
Kuna vitu zingine ziko mahali, kuna viatu mahali,
kama nini?
Aha.
Kuna viatu.
Na shati kadhaa mahali,
Ehe. Ehe.
Mhm.
hiyo naweza kuchukua mahali ziko.
Na kwa nini haujaziweka hapa kama ni viatu na shati?
Ni wakati nilikuja hapa, nilikuwa pia na shida.
Mhm.
Nilikuwa natoka mahali mbali,
Mhm.
ni kama unajua Mombasa Road na huko karibu Kenya Girls.
Mhm.
Sasa kubeba yote pamoja hutaweza. Eka gunia inaja huko Kenania huko.
Oh, Rukenya Girls uko Kenanie?
So zile vitu unasema siko wapi? Siko na huko sasa?
Siko hapana, siko Joska ile.
Oh, hizo ziko hapa Joska.
Nilibeba na nikupiga kabika Joska nikashindwa nikubeba zote. Nikagawa ingine nikaleta.
Hiyo ni mwaka gani wakati ulishindwa kubeba nguo zako?
Ni mwaka huu uliopita.
Kwani kwa hii boma umekuja lini?
Mimi boma hii nimekaa mwezi ni pia mwezi wa tatu.
Huu ni mwezi wa tatu?
Ah ah, ulikuja mwezi wa last year ama miaka gani?
Hapana, pia mwezi wa tatu. Mwaka huu, mwaka huu tarehe 3.
Ah, mwaka huu haujafika mwezi, mwaka huu haujafika mwezi wa tatu. Tuko January.
Nakwambia mwaka uliopita.
Mm. Mhm.
Oh, 2023.
2023, mwezi wa tatu.
Ndio ulikuja.
Okay.
Ndio nilikuja hapa sasa.
Kwa hivyo tukifika mwezi wa tatu hii mwaka wa 2024 itakuwa mwaka.
Nitakuwa nimemaliza mwaka.
Okay.
Itakuwa mwaka.
Na
Na hiyo wakati ulikuwa unakaa hii area hii before uingie kwa hii boma, ama ulitoka tu na huko Kenya ukakuja tu kwa hii nyumba?
Nilikuwa direct kutoka Joska.
Mhm.
Nilitoka Lukenya nikakuja Joska.
Mhm.
Nikakaa Joska, nikaona Joska sasa kuna shinda mahali tulikuwa nakaa, mwenyewe akafunga manyumba zake na akaenda.
Mhm. Aha.
Ikawa sasa kuna rafiki yangu mwingine alikuwa anafanya kazi kwa huyu mzee.
Okay. Okay.
Ananiambia kuja nikuonyeshe mahali unaweza pata nyumba, wewe tu ukikuwa ukilipa ukae huko.
Mhm. Okay. Mhm.
Akanileta hapa. Sasa tangu wakati anileta niko tu hapa. Sijaenda kwingine mahali ingine.
Oh. Hivyo ndio ulijipata hapa.
Walinipata hapa yeye.
Okay.
Na haukukuwa na kitanda?
Kitanda nilikuwa naye kwa wiki na ikaibiwa. Wakati niwaambia naenda Kenya House na huko nilikuwa na nyumba ndio. Na kila kitu, meza, kila kitu, hakuna kitu ilikuwa hakuna. Nikaenda huko Lukenya, nikapewa nyumba huko ni mwenye kazi. Huyo Mkamba huyo. Wakati niko huko vitu niliwacha, kitanda na kila meza, kila kitu, hakuna kitu ilikuwa hakuna, na mastofu na nini. Kuna mzee mwingine alikuwa rafiki jirani wangu hapo Luya, kabeba zote. Kutoka Kinani kukuja hapo kuna kitu nilipata, hata nguo ilienda zote.
Kuanzia
Kwani mimi, unajua mimi ni mgeni hii area, na nikisema hata kwa kamera nasema niko Joska, na tena ninarudi ninasikia ukisema vitu zako ziko Joska. Hii area inaitwa aje?
Hii jina yake wanaita Kware.
Oh, hii area ni Kware.
Kuna sehemu inaitwa Mutalia, kuna Kware, kuna mahali pengine wa chini kama hapa, majina mbalimbali, Machelele.
But iko Joska yote.
Oh.
Yote ndio wanasema iko Joska area.
Oh, kwa hivyo hii area sasa tuko Kware.
Tuko Kware sasa, right now tuko Kware.
Mi nataka
Kuteremka kidogo huko tena nasema huko nini? Mutalia.
Mutalia.
Oh, sawa. Na kwa sababu tulikuja hapa Tulikuja ndio tuweze kukusaidia upate watu wako.
Tuko Kware sasa.
Mi nataka utaje au mabrothers wako kwa kamera na uwaongereshe na uwaambie unawatafuta wakukujie ndio wakupeleke nyumbani. Hebu waongereshe na uwaite majina.
Majina. Mandada ndugu.
Wote. Juu hatujui ni nani atafikiwa na hii
Ongeleshea mmoja mmoja fulani ukimwelewa.
Sasa nitaongea na Bernard. Bernard kama utanisikia.
Anaitwa Bernard nani?
Bernard Lenguli. Na kuna Ngatha. Kuna mwingine Tagitura. Kuna Joyce Muiti. Kuna Montune. Nafikiri hapo.
Sawa, ongereshe.
Wamesikia kweli? Watasikia?
Watasikia.
Watasikia, waambie.
Waambie maneno, waambie kama wako hapa. Watakusikia vizuri.
Lengoli.
Endelea.
Mimi naongea na wewe. Mimi ndio Mwithirwa. Niko hapa Kware. Na ningetaka kukuona kama unawezekana. Mwingine ni Ngatha Ilaria. Mimi ni Mwithirwa. Niko hapa Kware. Ningekuona pia ningesikia vizuri. Joyce Mwiti. Mimi ni Mwithirwa. Niko hapa Kware. Tungeonana na wewe ingesikia vizuri pia. Sasa tutaongea naye tena.
Wengine unawasahau.
Nilisema ni wako wanne.
Oh, ni wanne.
Ni wanne na kijana mmoja huyo mimi naongea naye anaitwa Bernard.
Oh.
Wale ni wanne. Kuna Kitura, kuna Joyce, kuna Montune na kuna Ilaria.
Ati na wewe majina yako yote ulituambia?
Yangu naitwa Mwithirwa Francis. M Kunga.
Mwithirwa.
Kunga ni baba yangu.
M Kunga ni baba yako?
Mimi jina yangu ni Francis Mwithira. Sasa M anaandikanga M koma hiyo ni muntu Kunga. Kunga ni baba yangu sasa.
Okay.
Kwa hivyo ni familia ya Mtukunga.
Kunga. Mtukunga sasa.
Sasa ambia familia ya Mtukunga, mimi ni wenu.
Kwa familia ya Mtukunga, mimi ni mtu wenu Mwithirwa. Na niko hapa Kware. Kwa hivyo kama tungeweza kuonana ingekuwa mzuri. Mimi sijasikia mzuri kwa miaka mingi, mimi mgonjwa. Kwa vile vyote ningetaka usaidizi wenu kama mnaweza kuja kunichukua. Tuende tukae pamoja tuone kama nitapona.
Hebu ambie na Kimeru. Wewe si ni Mumeru? Na wale ni Wameru.
Amen.
Ongea lugha ya mama pale sasa. Uambie sasa, uambie familia ya Mwithirwa sasa, uambie Kimeru yote, waambie ni mgonjwa, enda sasa.
Mwi. Nkauga atiri Benard, nenguni uni mbaite ntuku inyingi mono nkuruki, ndinakui miaka kadhaa, ntigua bwiri bwega. Kuu ndina thina zaidi ya ubona akui ndaigua bwega. Ndinakui miaka 5, 6 ntaigua inya bwega, ntaruta inya ngui kuntu. Uu ndiana thina uu cinda iu cia muthemba juu. Kuu ntiumba kumenya uria tumba kwonana kenda bwantethia. Nontu inya fare nti niyo ya kwija. Ukabwithia juu chini, nkona ripoti ya ibu ndawirua.
Oh, umemaliza? Unajua hatujaelewa hiyo sasa hapo
Nimeongea sasa hapo. Mimi naambia huyu ndugu yangu sasa, mimi nimekaa huko karibu zaidi ya miaka 5 bila kufanya kazi yoyote. Hivyo hata fare sina yoyote. Nakaanga na shida. Shida hapa na hapa, hata kula ni shida. Unajua kama huna pesa kula pia ni shida.
Ni shida.
Kwenda kuomba kila siku tena, unajua unashindwa. Kuomba omba leo na kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo hata afadhali mimi nakaanga hapa nikipata nakula, kama nakosa nakaa.
Wow. Mwiroreri wa Anne Gachau na Judy George, angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũramenya mũthuri ũyũ, nĩ atarĩria wega mũno aumĩte Meru kũ, na nĩ agweta andũ ao na itũra rĩa kwao. Angĩkorwo wĩ hau na no ũmenye mũthuri ũyũ, no ngwĩhoe na gĩtĩo ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Namba citũ, mũthuri, kana uko na namba ya simu?
Mimi sina simu, sina.
Hauna simu? Namba citũ na Judy nĩ tũkoragwo tũgĩgwĩkĩrĩra hau. Koguo ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, wĩtĩkĩre please kwaranĩria na ithuĩ, ũtũkinyĩre kũhĩtũkĩra namba citũ cia thimũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩinũkia mũthuri ũyũ, nĩgetha akorwo akĩehera itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Joska, tondũ wa maũndũ matiganĩte. Kũrĩa araikara ti kũndũ kwega ona.
Compound.
Nĩ ngũkuoera video yothe, nĩ ngũgwĩkĩrĩra harĩa araikara, koguo nĩgetha ũngĩkorwo na ũteithio oro wothe tũngĩteithia mũthuri ũyũ rĩ, ĩtĩkĩra gũtũkinyĩra na njĩra na namba ya thimũ, kana ũtwandĩkĩre Facebook. Tũkoragwo Facebook, YouTube, na kũu kũngĩ, na
TikTok. You get us on TikTok, Judy George. The same name, use the same names. Judy George Anne Gachau TikTok, Judy George Anne Gachau YouTube, Judy George Anne Gachau Facebook. So kũu guothe icio nĩ platform ũngĩkora namba citũ cia thimũ, na koguo nĩ wĩna njĩra nguhĩ mũno ya gũkinyĩra mũthuri ũyũ ũngĩkorwo wĩna ũteithio wothe, onokorwo ndũrĩ mũndũ wao na nĩ ũraigua rũgano rũrũ nĩ rwa kũhutia, tondũ kwĩ andũ a wendi mwega Anne Gachau mangĩkorwo makĩenda kũmũteithia ona atarĩ wao, mangĩenda kũmuoya mũrĩngĩti ona akĩinũka ainũke na kamũrĩngĩti kana ona gĩa kũrĩa. We welcome any support. Yeyote ako na usaidizi asaidike. Na inyuĩ andũ anyu kũrĩa mũrĩ mwĩrĩgaine mĩaka 1985, ĩyo nĩ mĩaka around 39 years to 40. Koguo na inyuĩ nĩ ndĩramenya rĩngĩ mwanarigwo kũrĩa athire, ũkai kujeni mpatane na wetagwo Mwithirwa.
Mwithirwa.
Hiyo jina ni ngumu. Mpatane na Mwithirwa na enjoy itakuwa kwa baraka kwenu. Na inyuĩ mũkĩmũrore harĩa hatigarĩte, mũmũhe irio na akĩrute mawĩra maya araruta gũkũ kũngĩ rĩ, tondũ nĩ mũkũrũ rĩ, akĩrute oro kwanyu na mũtuĩke a kũrathimwo. Ndacokia ngatho, ng'ano nĩ tũkũrehe nyingĩ yani.
Amen.
Ng'ano nĩ tũkũrehe nyingĩ na inyuĩ mũtuĩke a gũtũ support na mũtũheage support cianyu, tondũ andũ aya nĩ marabatara ũteithio. Yani reke njarie hau, nĩ marabatara ũteithio. Tũgĩcemania na mũthuri tondũ nĩ arabatara ũteithio. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau rĩ, na no wĩra tũraruta na Anne Gachau nĩ ũrakũrathima rĩ, rathimaga wĩra ũyũ watũkinyĩra, tũgakinyĩria mũndũ ũyũ ũsaidizi wake, akona andũ ao. Wona video ĩyo mĩshare, tondũ no ũkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũruta, no no ũhote kũmĩshare, no ũhote kũmĩshare na mũndũ ũngĩ ũramenya nĩ wa Meru, tondũ rĩu nĩ tũkũrehe nginya ng'ano cia nginya ũthũngũ-inĩ very soon. Koguo rũgano rũrũ share, share widely nĩgetha rũkinyĩre andũ ao na nĩgetha nake mũthuri ũyũ ehere ruo-inĩ rũrũ aragerera. Thank you.
Ũguo wahutia Judy, hena mũthuri mũthũngũ umĩte California wokire agĩtigwo gũkũ Kenya na ndakoretwo akĩmenya andũ ao.
Yes.
Koguo very soon nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera rũgano rũu.
Coming up.
Koguo ĩtĩkĩra gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũcokie mũthuri ũyũ kwao, na ndĩmũcokerie ngatho arĩa othe mwatemire itemi rĩa gũkorwo mũgĩshare rũgano rwa Mr. Macharia na akĩona ndona agĩcoka kwao. Ndĩmũcokerie Ngai ngatho cia mwanya na njuge Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania mũthenya ũngĩ rĩ, niĩ ndĩmwĩre Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. Subscribe, share, comment. Kwanza comment yako inanisaidianga sana, ndigatiga gũkwĩra ũguo. Na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima. He Judy nĩgetha arĩkĩrĩrie.
Wow, ona nĩ nguongerera njuge atĩrĩrĩ, ũngĩgathoma rũgano rũrĩa tũragwĩkĩrĩra rĩ, Ũngĩkora nĩ mũndũ ũrenda kuona andũ ao ũtangĩrũshare, ndũngĩhota gũcambaca message ĩyo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo rĩrĩa wa share na rĩrĩa waria hau ũkauga nĩ ũĩ mũndũ kana nĩ ũĩ andũ me Meru, wĩna arata Meru for example ta rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe ũtũmaga tuone andũ aya tondũ tũtingĩhota gũthiĩ kũmetha na magũrũ, na nĩkĩo tũragũikĩria social media nĩgetha tũtuĩke a kũmakinyĩra. O ta ũrĩa Macharia twamuonerie andũ ao o social media-inĩ, andũ a Nyĩrĩ magĩshare na agĩtuĩka a kuona andũ ao. Ona mũthũngũ we wĩ hau tũkĩrehe rũgano rwake ũkũrũshare tũrũshare nginya gwa thũngũ na ruone andũ ao. Koguo thiĩ na mbere gũshare, gũ comment na kũ like, na nĩguo tũrute wĩra ũyũ, tondũ wĩra ũyũ tũtirutaga nĩgetha tũrugaga o tũteithie andũ aya maume ruo-inĩ, maikare wega na makũre gracefully. Na nginya hau twakinyania, thengiũ, Ngai wa mwaro mũrathima nginya twĩrĩgane.
Unaitwa Mungu, nakuita ewe Mungu, na kwa